Inakuwaje mtu anatia nia akiwa nje ya nchi?
Mm.
Kichama limekaaje na namna gani ataweza kufanya kuhakikisha kwamba anapiga zile kampeni zake?
Okay. Nashukuru. Kwanza nimefurahi wakati nataja maeneo ambako watu wanasikiza, nimetaja sehemu ambako mimi nimezaliwa na natokea.
Ndio.
Oh, wanasikiliza hapa.
Yeah, feel proud for that.
Sawa sawa.
Nyehunge huko.
Sawa.
Sengerema, Mwanza.
Ndio, ndio.
Kwanza nilizungumzia pia hili mwanzoni, nafikiri tulikuwa tunazungumza vyombo vya habari wakati tumetangaza, tumefungua ule mlango wa kutia nia.
Ndio. Ndio.
Tulisema wazi taratibu za chama hazizuii mtu kuweza kutangaza nia kutoka mahali popote pale alipo.
Sawa.
Ya, kwa sababu nia ni kutangaza nia, na katika hatua ya utiaji nia ni swala la mtu binafsi. Kwa hiyo mwenyewe anaweza kaamua atangazie kwenye mkoa wake anakotokea, atangazie makao makuu ya nchi, atangazie mji mkuu wa biashara nchini, atangazie kijijini kwake, wilayani kwake, jimboni kwake, kwa sababu katika hatua hiyo yeye mwenyewe inakuwa ni katika hatua ya mtu binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo lakini tumetoa uhuru mahali popote pale, kwa sababu swala la msingi na msisahau, na ningependa kulisisitiza, nia ni kuandika barua kwenda ofisi ya katibu mkuu wa chama.
Sawa. Ndio. Okay. Sawa.
Kama unaweza ukazungumza mambo yote unazungumza, kama hujaandika barua maana yake nia yako haipo. Kwa sasa mtu anaandika barua kutoka sehemu gani, hiyo ni sio swala ambalo sisi tunatuhusu kwa wakati huo, kwa sababu swala la msingi ni barua iwepo mezani, kwamba mimi fulani bin fulani nakusudia kutia nia, kuwania nafasi hivi na hivi na hivi. Baadaye sasa, baada ya hapo hatua zingine zitafuata na hatua zingine zitafuata kwa kadri ya taratibu za chama. Kwa hiyo maana yake mambo yote yatakuwa yanajifuna kujieleza tu kadri ambavyo taratibu zinaelekeza. Ndio maana mwanzo nilisema ukishakuwa taasisi imara, taasisi imara sio watu tu, ni pamoja na taratibu na misingi ambayo mmejiwekea ambayo kwayo inafanya kuwa pamoja. Kwa hiyo mimi tunaamini ndani ya Chadema kwamba taasisi imara, misingi iliyowekwa ina define mambo. Kwa hiyo tukifika kwenye hatua zingine mambo yote yatakuwa yanaelezwa kwa kadri ya hatua itakuwa imefikiwa.
Ndio.
Lakini kwa hatua sasa hivi ilikuwa ni kutia nia na watu wametia nia kwa kuandika barua ofisi ya katibu mkuu, mahali popote walikokuwa wameandika barua, kama mwingine alikuwa Dodoma, kama mwingine alikuwa nje ya nchi, taratibu zote zinaruhusu mradi kwamba barua imefika ofisini.
Kuna mtu